Umesoma kitu fulani, kina benefit gani kwenye mahusiano yako? Kina add value kivipi kwenye uchumba wako? Au ndio mmesoma, kuna masomo mengine tunasomaga yanafanya watu wanakuwa wabishi tu. Kuna degree nyingine zinafanya watu wanakuwa wabishi, na kuna mchungaji, kuna professions ziko duniani, kuna professions na ziko kwenye vyuo vikuu. Mimi ni mwalimu wa chuo kikuu, ambazo mtu akisha graduate huko asilimia kadhaa za yeye kukaa kwenye mahusiano zishapungua, kwa sababu anafundishwa kuwa mbishi, kubisha kila kitu, hata cha kweli. Na mwisho wa siku hao watu huwa wanajua kwamba wenyewe kwa wenyewe wanashindwana, wakiona wenyewe kwa wenyewe wanashindwanaga. Kwa sababu gani? Ubishi. Kama profession yako au kama taaluma yako haikupi kuwaza kwenda kutatua tatizo, either kwenye mahusiano, either kwenye ndoa ya mtu, au kwenye jamii, au kwenye, is useless. Ni kwa namna gani unaona kesho na kitu ulichokisoma? Okay, tuondoke kwenye kitu ulichokisoma. Kuna mtu ambaye mna date naye ambaye unafikiri kwamba mnataka kuja kuishi naye kwenye maisha yenu. Unajiona wapi miaka 10 ijayo? Kuna watu wengine wanakuja ofisini kwangu, anakuleta matatizo ya ndoa yake, afu namuuliza unaona wapi ndoa yako miaka 3 ijayo? Anakwambia hata kesho yenyewe sioni. Wewe unasema 3, mimi hata kesho sioni. Una date na mkaka, anza kumwangalia kama baba wa watoto wako. Unamuona baba hapo? Au unamuona msumbufu fulani tu? Una date na mdada, yes, mzuri mweupe ndio rangi unayotaka, sawa, atuli rangi. Mtazame kama mama. Unaona watoto wako wakitunzwa? Unamuona ambaye anaweza kusacrifice usingizi aamke kutunza watoto? Unaona mtu ambaye anaweza akalea familia wewe ukiwa umefariki, akaendeleza mali zako na watoto wako, unamuona? Naomba niwaambie, usimsubiri kumuonea huko mkishafika. Wengine wasikia bwana, vitu vingine Mungu atatusaidia mbele ya safari. Naomba nikwambie, Yesu alisema mtu mwenye akili anakuwa na daftari kabla hajaanza kujenga. Yesu alisema. Wewe bana, mimi nimempenda hivyo hivyo bana, huko mbele ya safari. Naomba nikwambie, mbele kutakuwa mbele kweli. Unaona nini? Ni Ezekieli aliambiwa kwenye lile bonde, what do you see? Unaona nini? Forecasting. Akasema naona bonde limejaa nini? Mifupa. Akaambiwa tabiri. Unakaa na huyo mpenzi wako, sawa, mmekaa naye hapo, amekula kitimoto, mmeondoka. Wakati yeye anaondoka na wewe unaondoka, bwana, namuona wapi huyu? Unashangaa unamuona hapo hapo akiwa anakula kitimoto, ndio hapo hapo unamuonea. Haumuoni kwingine kokote. Unamuona hapo hapo anapokuambia, anapokushauri, ongeza nusu kilo. Hii haitanitosha. Kwanza huyu mama huyu tukikosa chakula tu, si atakula watoto huyu. Unashangaa una date na mtu ni mzuri kweli, siku kwa tunatoka tunaenda kula, ndio tunakula kitu gani? Yaani ile mzuri tu kushauri kiwe rosti, kiwe cha nazi, kiwe cha nini, kiwe cha nini. Yaani ushauri wa mzuri, njoo kwenye maendeleo. Njoo bana, unataka tukinani tujenge wapi? Ah bwana, utawaza wewe. Tukimaliza kuwaza wewe niambie tunaenda kula wapi? Unaona akili yake na ubongo wake na bandama na figo zote ziko jikoni. Yaani ndio kitu anajua. Hatuishi ili tule. Tunakula ili tufanye nini? Tuishi. Ili tupushe kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Tunakula ili tuishi, ili tupushe kazi ya nini? Ya Mungu. Sasa unakaa na mtu mpenzi, yani yeye mawazo yake yote ni msosi. Forecasting. Forecasting. The principle of forecasting. Unaona wapi? Unamuona wapi? Una date na mtu, kila mkikaa naye hakuna anachozungumza kuhusu future. Anazungumza kuhusu now, now, everything about now, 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 now. Usikie hata siku moja akisema kiwanja, hata siku moja. Usikie hata siku moja akisema haya maeneo haya mazuri kule kujenga. Usikie hata siku moja akitamani hata gari ya mtu kwamba hii gari nzuri. Usikie.
Mawazo yake yote. Hapa nachukua boda boda faster, boda boda, mawazo yote boda boda tu, boda boda, boda boda boda. Hey, mawazo yake akiona tu boda boda, boda boda. Anakushauri chukua boda boda wewe faster. Yaani mawazo yake ni boda boda. Naomba nikwambie, utaishi na hiyo boda boda kwenye maisha yako, itakusumbua sana. My friend, forecasting maana yake kuna nini unachokiona leo kwake kinakupa picha ya wapi? Ya kesho. Bwana asifiwe sana. Usikomae kuangalia alichonacho leo, angalia kesho. Kuna mtu ananielewa? Usifocus, anaweza kuelewa na kila kitu, lakini kumbe there's nothing today that determines tomorrow. Hakuna kitu alichonacho leo kinachoonyesha kesho. Ni bora uwe na ambaye anaonekana wa kawaida leo, lakini kesho ukimwangalia kesho unaona hapa there is a family, there is a mtumishi, there is a future, there is richness, there is everything. Huyu mtu hayuko pupa. Sasa unaangalia kila kitu alichonacho hapo, kumbe vyote vya uongo tu, mazabe. Na sasa hivi tuna watu wengi sana wanakuwa, unafahamu sasa hivi vijana wengi sana akishahangaika na maisha huko yameshamchosha, akitaka kuoa wanakujaga church. Kuta wakati wakiabudu. Tafikiri wadogo zake Elia. Anatafuta binti, anataka binti ambako kamekaa kamejitunza kako praise kule, akikanasa. Kabinti kanajua kamepata mchongo, kumbe mchongo. Mikaka hivi iko ikishanasa tu. Ondoka. Unashangaa ndio church haji tena. Anaanza kupunguza na utumishi wa kanisani, kashaoa. Kakaka bwana kalifikiri, kadada kalifikiri kamekula. Kumbe kamefanya nini? Kameliwa. Unaona wapi? Mbele. Kuna mtu ananielewa? Kama ananielewa naomba mkono. Unaona wapi? Kesho.